Ateba mtu mwingine, Ateba striker ana kila kitu. Ana nguvu, ana kasi. Yaani ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Wapo washambuliaji wana mapungufu. Huyu anajua kufunga, nguvu ana. Lakini Ateba ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Alafu nikwambie kuna mtu mmoja nyuma kule yuko uwani kule anaitwa Abdulrazak Hamza. Kwanza nikwambie kweli. Alomleta Abdulrazak Hamza Tanzania, Simba Sports, pepo inamuhusu. Ya, pepo inamuhusu. Kabisa anakwambia furaha yote yule jamaa ni ngumu katika mpira kwenye football kumkuta mchezaji amekamilika. Special eneo la ulinzi. Simuona Che Malone beki mzuri lakini ana makosa madogo madogo. Mtafute mtu yeyote wa mpira aniambie matatizo ya Abdulrazak Hamza. Hayupo, ana akili, ana nguvu, ana spidi, juu anakwenda, chini mzuri, ni mwanadamu aliyekamilika uwanjani Abdulrazak Hamza peke yake.
Hamna mwingine.
Labda alikuwa Boniface Pawassa. Yani Hamza ni kopi ya Pawassa. Ukimkuta Pawassa umempata Hamza. Ni mwanadamu aliyokamilika. Wewe usiangalia mpira, niambie mapungufu ya Hamza. Niambie bwana aende juu, juu anakwenda, ukitaka ule mpira kiuni anacheza. Kwa hiyo bwana niwaambie wana Simba, sisi hatufurahii makundi makundi, tushasema kwetu ni historia. Yaani makundi sio shida kabisa, wala hatujivunii makundi. Sisi hata tukiishia robo hatujivunii. Sisi na hii safari mpaka ya finali. Tunataka tuonyeshe, yes, tulishasema timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika ni Simba Sports.
Nyie hao.
Na Mo aliahidi na inaenda kutokea mwaka huu. Amini nakwambia, tupo hapa, utakuja kuniambia siku moja.
Ya kweli?
Ni ya kweli. Ni ya kweli. Ni ya kweli.
Ukuleke upo tuaminishe.
Anazungumza mwenyekiti wangu ni ya kweli.
Tuaminishe sasa.
Kwa sababu hata aina ya usajili tuliofanya si wa ligi ya ndani, ni aina ya usajili ambao wa kimataifa. Na ndio maana unaona hata tukienda kimataifa tunacheza kwa kujiamini. Hata makosa unaona ya Che Malone yale ni kwa sababu ya kujiamini tu kwamba uwezo tulionao sisi ni mkubwa kuliko hao tunaocheza nao. Ndio unaona makosa yale madogo madogo ya Che Malone yale.
Wengi walisema kwamba Che Malone kwenye mechi zingine atakiwa awekwe nje kwa sababu ya kiwango chake.
Hapana, unajua ni akili ya kila mtu, ana akili yake ya kufikiri na namna ambavyo anaweza kumtathmini mchezaji. Lakini sisi tunakwambia kama mimi mpira naujua, nimeucheza. Che Malone ni bonge la beki. Ni bonge la beki. Kinachotakiwa pale Che Malone afanyiwe counseling tu basi, na mambo madogo madogo mengine ambayo yeye mwenyewe anayajua anaweza akaweka sawa, kwa sababu ile timu ni kubwa. Kuchezea Simba unacheza na timu kubwa. Kwa hiyo sio kitu kikubwa sana ambacho Che Malone ana makosa nacho kwenye nafasi yake. Ni makosa madogo sana kuliko kazi kubwa anayoifanya pale kwenye ulinzi.
Kwamba ile aliochoma Che Malone Fundo ilikuwa ni makosa tu ya kawaida kawaida. Ilikuwa ni kawaida kawaida, makosa ya kawaida tu.
Hii ni makosa ya kawaida, sikasema hapa mtani. Mtani hapa leo mtani kanifurahisha, kaongea vizuri sana. Kwa kweli leo mtani akiweza leo kufanikiwa kumpiga Ibenge, mimi nimwambia achukue soda kubwa. Tena sio kubwa hii hapa, hata lile bango lile zima kachukue. Mimi niko tayari kulipa.
Unataka kusema hawezi kumpiga? Unataka kusema hawezi kumpiga?
Sio kama sisemi kama hawezi kumpiga. Ila anasema kama sababu yeye mwenyewe sikasema anampiga, na mimi nasema hongera, akimpiga ana soda kubwa pale. Nitampa kwa sababu leo mtani katika siku zote anazoongea vizuri. Leo kaongea vizuri sana. Yaani kaongea vizuri sana. Sababu watu wenyewe wakubwa tubaki ni mimi na yeye tu. Hakuna sababu ya sisi kuchekana. Ila tutachekana kama ukipigwa. Ukipigwa na kusomea kweli. Hata mimi ningepigwa leo ningesomea haki yangu. Lakini kisheria leo kwa kweli mwenyewe kaona mpira tumeucheza vizuri na yeye kaongea vizuri. Bwana Mungu akubariki na Mungu akujalie leo umtoboe.
Asante sana. Asante sana Ubaya Ubwela.
Tumalizie kwa shabiki huyu wa Simba wa mwisho. Embu ueleze kwanza mashabiki wa Simba furaha yako jinsi ilivyo kwa mchezo wa leo baada ya kuingia katika robo.
Mimi kwa kifupi fulani nayo furaha kupitia Simba Sports Club haijaanzia leo.
Mianzia?
Always tunavyokuwa tunaangalia mechi ya Simba, tunaenda tunajiamini. Kwa maana ukianza kuniona mimi hapa nilipo, mimi sio mwenyeji wa hapa. Mimi ni mwenyekiti wa matawi ya Simba Sports Club wilaya ya Mwanjelwa, lakini pia ni katibu wa mkoa wa Simba Sports Club, ni katibu wa mashindano. Kwa hiyo swala la Simba Sports Club kushinda sio swala geni.
Zoea.
Yani iko hivyo. Ukianza kuangalia saa hizi, mimi kwanza binafsi nipongeze technical bench pamoja na viongozi wa Simba Sports Club ngazi za matawi. Kwa kifupi tuko pamoja, tumeshikamana. Kwa hiyo mafanikio tunayopata Simba ni kwa sababu ya organization kuanzia management. Lakini sitopenda vile vitu ambavyo vinazungumzwa na washabiki, kwa kifupi wasiojua mpira. Unajua kwenye mpira kuna mistakes zinatokea, kuna kitu kinaitwa tempo, au sio? Kwa mfano kama Che Malone kuna makosa ya kujirudia. Mimi na imani kwamba mwalimu akirudi akiingia naye tena atajirekebisha. Kwa kifupi iko hivyo. Ukianza kuangalia kanuni za CAF ziko wazi kwamba hata Bravos Akishinda magoli 100 hawezi kufuzu. Ukianza kuangalia kanuni ziko wazi. Kwa maana tumecheza naye sisi mechi mbili. Katika mechi mbili sisi tumechukua pointi 4 kwake. Ukianza kuangalia kabla ya kufuata head to head, na maana moja kwa moja always sisi tunafanya nini? Tunakuwa tumepita. Kwa hiyo kwa kifupi Simba Sports Club amesha qualify. Tunachosubiri ni nini? Ni kuongoza kundi tu. Au sio? Ndicho kilichobaki hicho mjomba. Ndicho kilichobaki. Hakuna kingine.
Kwanza kwema.
Sawa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mimi kwa jina langu naitwa Mzee Zagalo almaarufu, ni mwanachama Simba Sports Club, na mimi ni timu hii ya Simba ndiyo timu yangu toka enzi hizo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeipenda sio kwa bahati mbaya, nimeipenda kwa sababu timu hii inajua sana mpira, na hata bara la Afrika kwa ujumla pamoja na dunia kwa ujumla wanajua kwamba hii Simba ni timu ambayo ina uimara sana katika kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo kwanza natoa hongera kwa benchi la ufundi, viongozi wangu wa Simba na wachezaji kwa ujumla kwa kuweza kupata sare kule ugenini Angola 1-1, kwa sababu FC Bravo wamesha kwenda wengi wamekufa pale. Lipopo kenda kafa, Costi kafa, Mwalgeria pale kafa 3-2, kenda Mtunisia naye katiwa 3-2. Simba peke yake katika uwanja ule kwa FC Bravo ndio imeweza kupata alama moja. Lakini timu zote zitoka mataifa makubwa ya Afrika pale huwa hazitoki salama, zinakufa.
Sasa tupe siri sasa ya hiyo.
Ni kujituma tu. Kwanza tuna kocha mzuri, kocha wa mpira, kocha mwenye mbinu, kocha mwenye mikakati, kocha ana focus kubwa ya kufundisha mpira ndani ya nchi. Kocha yule anaweza kuifundisha hata Madrid au Barcelona. Ni kocha mkubwa, ni kocha mkubwa.
Fadlu Zinga na bishi
Mimi nazungumza, huyu lazima abishe. Huyu lazima abishe. Huyu lazima abishe. Zambi zote za Flabu tunampa Kizinga. Kocha mkubwa, kocha mzuri, kocha mwenye kujitambua. Timu nyingi pale huwa hazitoki salama, ndugu mwandishi. Timu nyingi pale huwa hazitoki salama. Hakuna timu iliyocheza na FC Bravo ikaweza kutoboa kupata alama moja, hakuna.
kupitia Simba.
Simba peke yake ndio imeweza kutoboa kupata ile sare ya 1-1, na leo yule alikuwa anakufa 1-0, lakini mistake tu, mistake ya beki wetu Che Malone, na mara nyingi Che Malone mistake zile huwa zinamtokea, lakini naamini kabisa tutafika mbali.
Kilichomsaidia nini?
Na yule Mwarabu alikuwa anaongoza, sio matokeo yakoje, lakini kama Mwalgeria atakuwa amepata alama 12, sisi tuna 10. Mchezo wa mwisho tunamalizia nyumbani. Mwenyezi Mungu akituwezesha tukiwa hai, Mungu akitupa nguvu, pumzi zetu tukiwa nazo, yule Mwarabu Algeria anakufa hapo.